Watahiniwa kutoka shule 12 katika maeneo ya Baringo, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet sasa watafanya mitihani yao ya kitaifa ya KCPE na KCSE kwenye vituo mbadala kutokana na hali tete ya usalama katika bonde la Kerio. Mratibu wa bonde la Ufa Mohamed Maalim ametangaza kuwa shule za kutwa sasa zitabadilishwa na kuwa shule za bweni ili kuhakikishia watahiniwa usalama. Hata hivyo, agizo hilo limekosolewa na viongozi wa eneo hilo kama Marianne Nyambura anavyotuarifu.
Watahiniwa wa mtihani wa KCSE na KCPE mwaka huu wanatarajiwa kuanza mtihani wao Jumatatu ijayo na tarehe 4 mwezi Machi mtawalia. Ila hatma ya watahiniwa kutoka bonde la Kerio haijulikani kutokana na usalama duni kwenye kaunti za Pokot Magharibi, Baringo na Elgeyo Marakwet unaotishia azma yao ya kufanya mtihani wa kitaifa. Swala hili likipewa kipaumbele kwenye mkutano wa faragha kati ya maafisa wa elimu, makamishna wa kaunti 14 za bonde la Ufa na mratibu wa bonde la Ufa Mohamed Maalim katika kaunti ya Nakuru hii leo. Viongozi hawa wakiafikiana kuwa watahiniwa wa shule 12 hivi watahamishwa vituo mbadala.
There's been a lot of fear that how will the candidates be sitting for the exams. But I want to confirm this. In the case of West Pokot, we have 5 schools affected. That is St. Mary's, Cheptule Girls. And what we have done is also to relocate the candidates where we see their challenges to an alternative center.
Shule za msingi na za upili katika kaunti ya Baringo ni miongoni mwa zilizoathirika sana, ambapo sasa watahiniwa wa shule ya msingi ya Kapkechir watahamishwa hadi shule ya msingi ya Karne iliyo umbali wa kilomita 5. Watahiniwa wa shule ya msingi ya Kasiela wakihamishwa hadi ile ya Sinoni. Shule ya msingi ya Arabal pia ilifungwa, watahiniwa wakihamishwa hadi shule ya Chemorongion.
Some of these centers will be converted to temporary boarding facilities. Like the case of Changach Barak Secondary School, we are relocating the candidates to Kiptulos Secondary School, a distance of 14 kilometers. So definitely, it's logical that you cannot expect a candidate to be moving daily a stretch of 14 kilometers. So we are going to convert that school.
Mpangilio huu mpya wa serikali aidha unaendelea kuibua maswali kuhusu umbali wa vituo vya mitihani na usalama wa watahiniwa hao ambao wanatarajiwa kutoka nyumbani hadi vituo vya mitihani kila siku kama ilivyoratibiwa.
Kama inawezekana wapelekee mtihani yao in the places. After all, hata hawako shule, wako chini ya miti near the safe areas.
Even parents, right now, this is an information that they're getting, which is not, they are not prepared. So we need actually, as we move, and again, the safety of these kids and teachers as they move. How will you guarantee if they are not, they don't have security at this particular moment? That's what you are talking about.
Hatua hii inajiri wiki moja tu baada ya wanafunzi 13 wa shule ya upili ya Tot katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na walimu wao wawili kumiminiwa risasi na wahalifu. Marianne Nyambura, runinga ya Citizen.